80 ya kesi ambazo tulizipata mwaka uliopita zote ziliweza kutatuliwa kwa wakati. Lakini vipo vitu ambavyo tulivifanya ambavyo wengine wasingeweza kuvifahamu. Kwa mfano, tuna mtoto ambaye alikuwa na ulemavu na mzazi wake ambaye walikuwa hawana pa kuishi. Lakini kampeni hii ambao walikuwa katika halmashauri ya Itigi, lakini kwa kupitia kampeni hii wale watu walipata nyumba na walinunuliwa kiwanja na SMAUJATA, lakini vile vile watu walifundraise na wakapata vifaa vyote vya kujengea nyumba. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo yanafanyika na wananchi kwa kweli tunawashukuru sana. Vyombo vya ulinzi wa usalama kama alivyosema babu, shukrani zetu ni kubwa sana kwa sababu mwitikio hapa Singida ni mkubwa sana katika hii kampeni. Lakini sio hivyo tu, wanafunzi wengi wameweza kwenda shule. Hilo ni jambo kubwa sana. Watu wengi hata walioko katika ustawi walikuwa wanashangaa kwamba sasa huyu tutamfanya nini tena? Mzazi mwenyewe ameshakataa kabisa, amesema yeye hawezi kumpeleka shule mtoto kwa sababu mtoto ndo anayemsaidia kufanya biashara usiku za kuuza la mihogo. Sisi tutafanyaje? Lakini kitoto kikifika shule yani kina ya juu. Lakini Mungu amejalia SMAUJATA ilivyoingiza mguu wake, kwa kweli tulifanikiwa. Lakini wapo watoto ambao walikuwa wanapelekwa mahali kwingine kwenda kufanya kazi, ambao umri wao bado ni wa shule na wengine umri wao tayari umenani. Wote wale tuliweza kuwarudisha katika makazi yao. Kwa kweli ndio maana tukiongea tunafanya kazi sana. Ni sisi tu wananchi tunatakiwa kuamka, kuweza kuonyesha wapi pamekengeuka ili mambo yaende vizuri. Lakini zipo kesi mbalimbali ambazo zilikuwa zimekwama, haziendi mbele wala nyuma na vitu vya namna hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu wamekata tamaa kabisa ya maisha, wazee ambao walikuwa wameporwa maeneo yao, wazee ambao walikuwa wameachwa na familia zao. Yani unaenda mnaona, mnasema watu wanaelewa, kumbe tu ilikuwa ni wanailiwa wigo. Watu waliokuwa wanahitaji, na babu ataelezea kwa kina zaidi. Kweli SMAUJATA ilifanya jambo kubwa, na kwa kweli tunamshukuru Mungu na tunawashukuru wana Singida. Februari watu wako na moto, na moto ni mkubwa sana. Matukio mengi, elimu nyingi zimetolewa mashuleni, zimetolewa makanisani, zimetolewa misikitini, zimetolewa katika jamii na mikusanyiko mbalimbali, kwa sababu katika siku 16 za kupinga ukaraja kubwa sana watu wengi, na limeshangaza watu wengi kwamba SMAUJATA nafanya haya. Ndio, kwa sababu yote haya yanahusu jamii yetu. Lakini na lenyewe pia nitamwomba baba.
Neema Babu, mwenyekiti amekupa kijiti kwa dakika kadhaa. Tumesalia hapa dakika chache tu, sasa hivi na dakika 51, baada dakika 9 tupate pia wasikilizaji waweze kupiga angalau simu. Haya, karibu.
Okay. Sisi tunamshukuru Mungu kwa jambo lililotokea Mwankoko. Mtoto Naifat yuko hospitalini. Leo ni siku ya tatu tangu amefanyia operation. Mtoto anaendelea vizuri. Jambo hili tangu tulivumbue, leo ni siku ya 15 tangu tulipolijua hili jambo, siku ya 15, na tulipoanza ufuatiliaji, na ndani ya siku 15 mtoto ana siku tatu amefanyia operation. Kwa kweli sisi tunashukuru serikali kwa kumsaidia huyo mtoto Naifat kupata operation, kwa sababu nalo ilikuwa ni sehemu ya haja kubwa, lakini ameshafanyiwa. Kuwashukuru viongozi wote wa mkoa kwa kazi nzuri wanaifanya, lakini nisiache kumshukuru RMO kwa moyo wake mzuri. Kwa kweli mama yule anahitaji kupongezwa sana. Kuna watu wanahitaji kupongezwa jamani. Lakini meya kwa moyo wake mzuri alipomwona mtoto alionyesha moyo mzuri sana. Na jambo sisi tulilonalo sisi kama SMAUJATA manispaa, Mtoto Naifat atakapotoka tu hospitalini, naamini atatoka hospitalini muda si mrefu, atakapotoka tu hospitalini tutakuwa tuna mkutano mkubwa sana Mwankoko. Mkutano huo tunahitaji tualike viongozi wote. Tunashukuru manispaa wameshatupa matenti, viti na tutakuwa tuna chakula. Tunataka tuishukuru serikali yetu hadharani, wananchi wajue kazi anazozifanya mama. Kwa hiyo wakati wanakula chakula huku tunawashukuru. Hatutakaa kwenye mkutano kizembe, tutakuwa tunazungumza serikali iliyoyafanya, lakini huku wanakula chakula. Anaenda Dodoma kwa ajili ya matibabu. Mtoto yule anasumbuliwa na figo, lakini alipofika kwa mkuu wa wilaya alipata msaada. Jana mama yule wa mtoto alifurahi sana, amelala usingizi mzuri. Kwa kweli mkuu wetu wa wilaya tukupe pongezi nyingi.
Jambo lako.
Naam.
Hebu na wewe tuambie.
Mimi ndugu mtangazaji, shule zimefunguliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza. Kuna wanafunzi ambao taarifa tunazipata bado wako nyumbani. Tusisitize na watusikilize wazazi, walezi waweze kuwapeleka watoto shule mara moja. Ndio tuna maelekezo yako hivyo, lakini pia kuna walemavu, taarifa tunazipata wapelekwe shule. Lakini pia kuna unyanyasaji ukiendelea kwa watoto, wazazi wanasikia, wanaona, majirani wanasikia na jamii kiujumla. Wapaze sauti, taarifa wapeleke kwa wajumbe, nani wale wanaitwa wale mabalozi, mwenyekiti wa mtaa, watendaji, madiwani, na hata pia tutaacha namba zetu za simu. Kwa hiyo tujulishwe, mwisho wa siku kazi iweze kufanyika kwa wakati. Asante sana.